Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kama tunavyofahamu ligi kuu soka Tanzania bara iliweza kuendelea hapo jana kwa mchezo kati ya mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Biashara United kutokea pale mkoani Mara. Na tukio kubwa ambalo lilijiri hapo jana ni forward wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans David Molinga Falcao kuweza kufanyiwa mabadiliko na kugoma kurejea uwanjani kunako kipindi cha kwanza, wakati ambapo kipindi cha kwanza kiliweza kumalizika kwenye mchezo huo huku timu zote mbili zikitoshana nguvu, yani sare ya tasa bila kwa bila. Mwalimu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Charles Boniface Mkwasa aliona ipo haja ya kuweza kufanya mabadiliko ili aweze kuzitafuta alama tatu muhimu kwenye mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ndipo ambapo alipoamua kumtoa forward David Molinga Falcao na akaweza kumuingiza damu mpya ama usajili mpya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Huso mwingine ni Tariq Saif Kiakala ambaye alikuja kuchukua nafasi ya David Molinga. Mara baada ya mabadiliko hayo kuweza kufanyika, ilionekana wazi dhahiri na shahiri kabisa mabadiliko ambayo yalikuwa yamemkera sana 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 David Molinga Falcao, ambapo aliweza kuchukua hatua ya kugoma kurejea uwanjani, ambapo anatakiwa akae kwenye benchi hili ambalo anakaa wachezaji wa akiba pamoja na benchi la ufundi, na akaamua kutoka nje ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuchukua usafiri binafsi aina ya bodaboda na kuweza kuelekea nyumbani kwake. Ni kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, imetrend sana kwenye media mbalimbali ambazo zimekuwa zikiripoti michezo hii ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kitendo hichi cha David Molinga Falcao kuweza kugomea kurejea uwanjani kutokana na kufanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imekuwa ikizunguka, lakini uhalisia wake ni kwamba Molinga amekuwa ni mtu wa design hiyo, na hii ni mara ya pili anaonesha tukio kama hili. Mara ya kwanza aliweza kufanyiwa mabadiliko lakini hakupendezwa, alichukia sana na akaweza kutoka bila kutoa hata mkono na akaweza kukaa. Lakini mara ya pili tunaona mara baada ya kubadilishwa ama kufanyiwa mabadiliko na kuingia Tariq Saif, akaweza kugoma kabisa kurudi uwanjani kwenye benchi lile la ufundi. Kwa hiyo tunaweza kuona kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans David Molinga ameonyesha kutokuwa na nidhamu, na ni kitu ambacho kimekuwa kikisemwa kwamba inabidi achukuliwe hatua kadha za kinidhamu, ikiwemo kuweza kuondoshwa kwenye kikosi kama inawezekana kwenye mchezo unaofuata. Na kama tunavyofahamu Yanga ina forward mpya anayejulikana kwa jina la Yikpe na Mienga, alisajiliwa siku ya jana kwa kupewa mkataba rasmi na mabingwa wao wa kihistoria. Kwa hiyo inawezekana, na taarifa za ndani zinasema inawezekana David Molinga Falcao asiwe sehemu ya kikosi ambacho kitashiriki mchezo wa siku ya Jumamosi tarehe 4 dhidi ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana ni hatua ambayo wameanza kuichukua viongozi pamoja na benchi la ufundi Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha kwamba David Molinga anaadhibiwa kutokana na kitendo chake hicho kisichokuwa cha kiungwana cha kukataa kurejea uwanjani mara baada ya kufanyiwa mabadiliko. Lakini pia kama tunavyoelewa, matukio kama haya ni ya kupigiwa kelele sana yasiweze kujirudia kwa wachezaji ili waweze kuona thamani ya timu ambayo wanaweza kuitumikia. Wachezaji hawa ambao kama Molinga anaonesha kutokuwa na nidhamu, lakini ni wachezaji ambao wakikosa mishahara ndani ya siku mbili ama siku tatu ama miezi kadhaa kama tulivyoona miezi iliyopita, wanaingia kwenye social media na kuandika vitu vingi ambavyo inaonekana kwamba klabu imewatapeli ama klabu inawatreat vibaya. Lakini yeye mwenyewe kwa kitendo alichofanya jana kwa kufanyiwa mabadiliko ambayo alitakiwa aingizwe mchezaji ambaye amesajiliwa kwenye dirisha dogo, ambaye anatakiwa na yeye aje kuonesha uwezo wake kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, basi yeye hakutathmini kwamba na Tariq naye ana deserve kuweza kucheza ndani ya Yanga, na Tariq naye anahitaji kuonesha uwezo wake ndani ya Yanga. Badala yake yeye aliweza kukasirika na kuweza kuondoka moja kwa moja kwenye mchezo huo. Ni kitu ambacho kinaonesha jinsi gani ambavyo David Molinga alionyesha dharau kubwa na kutoheshimu ile badge ya Yanga ama ile logo ya Yanga ambayo anaivaa kifuani kwake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, kama jinsi ambavyo wanashughulikia masuala ya wachezaji hawa wakati wanadai mishahara yao na kuhakikisha kwamba wanapata posho zao na mishahara kwa wakati, wanapata ile fungu la uhamasishaji ambalo kila mechi wakishinda wanapata milioni 10, basi wanatakiwa washughulikie swala hili la David Molinga kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria, hatua za kinidhamu.
Ili swala kama hili lisiweze kutokea. Lakini pia inaweza kuwa habari mbaya kwa David Molinga kutokana na forward huyu mpya alisajiliwa jana, kwani kwa sasa Dar es Salaam Young Africans itakuwa na plenty of forwards. Kwa mfano kutakuwa na Tarik Akala ambaye anaweza akaongoza safu ya mashambulizi endapo David Molinga hata kuwepo, lakini pia kutakuwa na huyu sasa Yikpe na Mieng ambaye naye anaweza akaongoza ile safu ya ushambulizi ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo David Molinga huenda akawa amejichimbia shimo lake mwenyewe, ama ikawa ni njia yake ya kuruhusiwa kuweza kuondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans, kwani kikosi kinaonekana kwa sasa kinao watu ambao wanaweza wakaipatia timu matokeo. Mfano tu ni mzuri jana, baada ya yeye kugoma kurejea uwanjani baada ya kufanyiwa mabadiliko, aliyekuja kuipatia Dar es Salaam Young Africans alama tatu muhimu sio mwingine ni Tariq Saif Kiakala, ambaye ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza tangu asajiliwe ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, akicheza ndani ya muda mfupi, lakini akaweza kufunga bao. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Molinga anatakiwa ajutie maamuzi yake na kujua kwamba timu ni kubwa kuliko yeye, na hivyo anatakiwa aheshimu maamuzi yoyote ambayo yanaweza kutangazwa juu yake. Hata ikitokea akiambiwa kwamba michezo kadhaa hatacheza, inabidi aheshimu maamuzi hayo kutokana na jinsi ambavyo ukubwa wa timu ni kubwa kuliko yeye mwenyewe personal kama David Molinga Falcao. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu, na pia wanayanga wengi wamekuwa wakicomment sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Molinga aondolewe kwenye kikosi, kwanza hana haja ya kuendelea kuwepo, wakisisitiza kwamba wameshapata forward mwingine ambaye anaweza kuja kuwapa matokeo ambayo wanahisi yatawafaa, lakini pia anaweza ikawa ni ari na chachu kuinspire wachezaji wengine waweze kuwa na matukio ambayo sio nidhamu nzuri, kama Molinga ataendelea kuachwa na kuto kuchukuliwa hatua zozote. Kwa hiyo inabidi yeye achukuliwe hatua ili iwe mfano kwa wachezaji wengine ambao wanaitumikia Yanga, wajue kwamba wakifanya kosa lolote la kinidhamu basi itakuwa watachukuliwa hatua ambazo zitaweza kuwa cost na zitaweza kuharibu career zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kutokea na kimetrend sana kwenye vyombo vingi vya habari, media nyingi zimepromote kitu, zimekuwa zikimkataa David Molinga kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya hapo jana. Hebu niachie wewe comment yako, ungekuwa ni sehemu ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ama mwalimu Charles Boniface Mkwasa, ungemfanya nini David Molinga Falcao kwa kitendo ambacho amekifanya hapo jana, kugomea kurudi uwanjani?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name AZARALLI Azar Ali, and this is Azar Sports. Mucho gracias.